Mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwafrika IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini mahali hapa tutakuwa tunaangalia mambo kadha wa kadha au vitu kadha wa kadha ambavyo vinaendelea. Na Vladimir Putin ambaye kwa sasa ndio tunasema mkombozi wa dunia. Sasa sisi wa Afrika tunamfurahia sana sana huyu mwamba kwa sababu ya ni mtu ambaye ameweza kwenda kinyume na mifumo ambayo tunaamini kwa bahati mbaya sana kuwa ni mifumo ambayo ndio superpowers duniani. Hatukatai kuhusiana na Marekani kuwa ni superpower, lakini superpower kwa ajili ya nini? Ni superpower kusaidia watu au ni superpower kuua watu au ni superpower wa kuangamiza watu? Lakini matokeo yake ndiyo haya hapa. Lakini tumeona kati ya hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, Dmitry Medvedev, mwenyekiti msaidizi au niseme mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, ameongea, amesema Ulaya, Umoja wa Ulaya, kadri unavyoendelea sasa hivi kwenda unaendelea kuwa na wapumbavu zaidi, kwa sababu Uingereza ametangaza kuwa atapeleka mifumo ya ulinzi pale nchini Urusi, nchini Ukraine, lakini pia na Mjerumani pia ametangaza kuwa atapeleka mifumo ya ulinzi, lakini watapeleka na askari kwa ajili ya kupambana na Urusi pale nchini Ukraine. Lakini huyu Dmitry Medvedev kitu alichokiongea amesema kuwa endeleeni kuwaleta kwa sababu Ukraine ni uwanja wa machinjio. Ukraine ni machinjioni. Na baada ya kauli ile kuongea, tunaona siku nne tu mercenaries, mamluki kutokea huko Marekani wamekutwa wamechinjwa vibaya mno. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo sasa mambo yanavyoenda. Kwa hiyo hata tunakumbuka, lakini pia kuna kombora ambalo Urusi alikuwa amepiga pale Ukraine. Na baada ya kupiga lile kombora pale Ukraine, matokeo yake ni kuwa mifumo ya ulinzi ambayo Marekani ameipeleka pale Ukraine, mifumo hiyo ya ulinzi haijaweza kuona hilo kombora ambalo Marekani Mrusi amelipiga. Kwa hiyo unaweza ukaona hivi vita, kwa sababu tunapowaambiaga, na nitakuja hapa nikuelezee wakati mwingine kuhusiana na ubora, ni jeshi lipi bora kati ya Marekani na Urusi. Maana kimsingi unajua kuna watu, kuna taarifa ambazo wanapenda kuzisikia lakini ni taarifa za uongo. Lakini kimsingi ukijaribu kuangalia na kufuatilia unakuja kugundua Urusi ana jeshi bora sana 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 kuliko Marekani. Lakini taarifa hizi hawakuambii, taarifa hizi hawawezi wakaziongea. Taarifa hizi hawawezi wakaziongea kwa sababu siku zote Marekani imekuwa ni watu wa propaganda. Marekani na washirika wao, silaha kubwa wanayoitumia ni propaganda. Ukumbuke Adolf Alois mwana wa Hitler aliwahi kusema na Genghis Khan alikuwa huko Mongolia huko, waliwahi kusema utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Propaganda, ukishinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Kwa hiyo taarifa inayoendelea sasa hivi ni kuwa Urusi amesema ifikapo mwaka 2025 anataka kuongeza jimbo lingine Urusi. Haya ni maneno ya mtaalamu Vladimir Putin, lakini na wakina Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, lakini pia na hawa wataalamu hawa wakina Dmitry Medvedev, huyu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Kwa hiyo Urusi sio nini, sio kitu kidogo. Kwa hiyo waga kawaida yao ni kuongea. Hawa watu wa magharibi uwaga kawaida yao ni kuongea. Mtakumbuka mwaka 2015 wakati Vladimir Putin anawaandaa hawa wanamuziki tukisema nafikiri mnatuelewa, hawa Wagner, wakati anawaandaa hawa wanamuziki kwa ajili ya kwenda nchini Syria kwenda kumsaidia Al-Assad ili wasimnyang'anye yale madaraka. Unakumbuka wakati anaandaa hii Wagner, watu wa magharibi walimcheka sana. Walisema Urusi anapeleka jeshi dhaifu na Urusi ataenda kupigwa vibaya mno kwa sababu jeshi analopeleka ni jeshi dhaifu, na jeshi lenyewe ilikuwa ni Wagner, hawa wanamuziki hao ndivyo walivyoongea, wakasema anapeleka kikosi ambacho ni kikosi dhaifu, anaenda kupigwa. Lakini shughuli iliyoendelea Syria mpaka leo hii, hawa wanamuziki waliweza, hawa vijana wa Prigozhin hao waliweza kuwafurumua haya majeshi ya Umoja wa Ulaya, waliweza kufurumua majeshi ya NATO, waliweza kufurumua majeshi ya Marekani. Hawa waliwacheka. Kwa hiyo siku zote watu wa magharibi wamekuwa wakiongea hivyo kuwa oh, huyu anaenda kupoteza, lakini wanaopotea ni wao, sio yule Mrusi ndo anapotea. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo namna yalivyo. Huyu Putin sio mtu wa kucheza naye, Vladimir Putin na Urusi yake. Hawa sio watu wa kuwachezea, kwa sababu ukiwachezea matokeo yake ndio tunayoyaona. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi nchini Ukraine, Zelensky anaendelea kupoteza, lakini pia vile vile Marekani pia kule wanavutana, na tunakumbuka kauli ya Stoltenberg, huyu ambaye Jens Stoltenberg ni nafikiri ni mwenyekiti wa NATO, huyu mkuu wa NATO, si hivyo? Tunakumbuka aliongea, alisema Marekani inabidi achague mambo matatu. Akasema jambo la kwanza, aendelee kuisapoti Ukraine ili Urusi ashindwe kumpelekea ujumbe China kule Taiwan kuwa asijaribu kufanya hivyo, kwa sababu kitakachomkuta ni sawa na hiki kilichomkuta mwenzake. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo Stoltenberg aliongea. Lakini akasema jambo la pili, aidha huyu Marekani aache kumsapoti Ukraine, aache kumsapoti Zelensky, na akiacha kumsapoti Zelensky manake Urusi achukue nchi yote ya Ukraine, yani Putin achukue hiyo nchi yote ya Ukraine. Ndicho kilichoongelewa kitu cha pili. Alafu akasema au kitu cha tatu, vita viendelee tu hivyo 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 hivyo. Matokeo yake Marekani atapoteza ushawishi dhidi ya mataifa yanayomwamini kama taifa kubwa lenye ushawishi. Sasa dalili za kuonekana kuwa Marekani hivi vita amevishindwa, kuna nikwambie, kuna makombora ambayo au kuna kombora ambalo Urusi analitengeneza. Marekani ameanza kuomba amani ya Bwana itawale. Marekani huyu ameanza kumuomba Vladimir Putin kuwa oh bwana, sasa unajua haya mambo mengine tuongee tu bwana, achana na hiyo silaha, achana kuitengeneza hiyo silaha, kwa sababu kuna bomu ambalo Urusi juzi juzi hapa, yani wameshangaa tu limetua nchini Ukraine. Hawajui mifumo ya ulinzi ya Marekani hiyo ma-ATACMS, sijui NASAMS, sijui hiyo Patriots, zote hazijaona hilo kombora ambalo Urusi amelitengeneza. Hawajaona, yani hiyo mifumo ya ulinzi haijaona. Wameshangaa tu Ukraine imevamiwa. Alafu kuna bomu lingine ambalo wanalitengeneza ambalo hakuna mfumo wa ulinzi unaoweza ukaona. Mifumo hii ya magharibi na hii mifumo ya Marekani, hakuna mfumo wa ulinzi unaoweza ukaona hilo kombora. Kwa hiyo sasa wakati wanalitengeneza, Marekani wamemwambia na kumuomba Putin, tunakuomba baba, ili hebu acha usilitengeneze. Mwanzoni wakati Putin tarehe 24, kabla kwanza hata ya tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022, maana ndio operation maalum aliianzisha pale nchini Ukraine. Lakini tunakumbuka kabla hajaanzisha hii operation, unakumbuka watu wa magharibi walimuonya wakasema tutakupiga vibaya mno ukijaribu kufanya hivyo. Lakini pamoja na onyo, tarehe 24 mwamba aliingia, alianza hiyo msafara wake, alianza na aliingia mpaka Kivu, akaenda akapiga Kivu. Alivyopiga Kivu kwenye maeneo muhimu, maana Kivu ndo mji mkuu wa Ukraine. Alivyopiga kwenye yale maeneo muhimu na maeneo ya jeshi, mwamba akarudi nyuma, akawa anawachezesha sindimba. Kwa nini? Kwa sababu hivi vita, ukumbuke, sio vita tu vya kupigana tu hivi, kupigana uwanjani kwenye uwanja wa kivita. No, hivi vita ni vita pia vya kiuchumi. Na kwenye vita vya kiuchumi hivi Urusi ameshinda hivi vita. Ndio maana unaona kwenye vita wakati wanapigana wako vitani, Urusi uchumi wake umepanda, Marekani na Umoja wa Ulaya uchumi wao umeporomoka. Kwa sababu tupo kwenye uchumi wa vita vya kiuchumi. Yes, utakiwa uweze kuelewa hilo. Kwa sababu sio vita tu kupigana tu kule uwanjani, kwenye uwanja wa vita, no. Lakini pia vile vile ni vita vya kiteknolojia. Mtakumbuka juzi hapa simu ya Huawei ambayo Marekani miaka ya ilikuwa 2018 19 aliwawekea vikwazo wa China wasiuze ile simu ya Huawei. Okay, sio tu kuuza kwa sababu Android ni ya Marekani. Kwa hiyo maana yake operating system ambayo inatakiwa kuoperate hiyo simu ilikuwa ni Android. Marekani Walimkatalia Mchina kumpa Android kwa ajili ya ile simu. Sasa huyo Mchina naye amekuja na hiyo Huawei, yani hilo ni balaa lingine. Unaambiwa hata iPhone iende ikasome hapo. Kwa hiyo hiyo Huawei iliyoletwa, alafu bei ni chini sana. Ndo Mchina. Kwa nini? Kwa sababu tupo ni hivi ni vita vya uwanjani, uwanja wa vita, lakini ni vita vya kiuchumi, lakini pia ni vita vya kiteknolojia, na ndio maana unaweza ukaona mambo kadha wa kadha yanayoendelea duniani. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona tunavyoangalia dunia, tunasema dunia haina balance. Lakini kutokuwa na balance dunia maana yake ni kuwa ni watu fulani au taifa fulani, kama taifa lenye nguvu kama Marekani, wao ndio waliamua kuwa dunia isiwe ni mahali pa kutawalika, na wanataka wamuamulie kila mtu cha kufanya. Yaani wewe ukiwa na maamuzi yako haifai, lakini wanataka wakuamulie. Sasa wamepata kiboko yao, wamepata mtaalamu huyu Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye kwa sasa ndiye mastermind wa dunia. Kwa sasa Putin ndiye mastermind wa dunia kwa sasa. Kwa hiyo tumeona hiyo namna ambavyo huyu Vladimir Putin wakati anajiandaa kutengeneza tena kombora lingine, Marekani amemuomba. Lakini utakumbuka juzi hapa nilikuwa nimekuambia hapa hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika, nilikuambia juzi kuwa kuna kitu ambacho hawa wa Umoja wa Ulaya walikuwa wanamsupport Zelensky kwa silaha, lakini fedha na silaha mbalimbali. Silaha hizo vikiwemo vifaru ambavyo Mjerumani alikuwa na Leopard 2, alafu Mwingereza alikuwa na Challenge, alafu Marekani yeye ni Abrams. Sasa Marekani aliwaambia Ukraine kuwa nitawapa vifaa hivyo msimu wa baridi utakapokuwa umeisha. Ukaisha ule msimu wa baridi, ukaja msimu wa joto, vifaru wa kupeleka. Sasa tunaingia tena kwenye msimu wa baridi, ndio sasa ameamua Marekani apeleke vifaru vya Abrams. Lakini kupeleka vifaru vya Abrams, amemuomba Urusi kuwa Urusi asilipue hivyo vifaru vyake. Amemuomba tena, amesema kwa heshima ninaomba, ndugu yangu wewe, Urusi ni ndugu yangu wewe, naomba usije ukalipue hivi vifaru vyangu. Ndio hapa nilikuwa nauliza, je, anavyopeleka hivyo vifaru ni matrekta yanaenda kulima mashamba Ukraine? Si ni vifaru vya vita? Sasa unamwambiaje yule ambaye ni adui yako usilipue hivi vifaru? Kwa sababu wanajua muziki wa Urusi sio muziki wa kitoto. Urusi akiamua kuchezesha sindimba, anakuchezesha sindimba, anakuchezesha singeli, ukimaliza hapo atakuchezesha rege na bado atakabaki anakuzungusha hivi, utakayechoka ni wewe. Ndio matokeo yake. Kwa ndio maana hicho kinachoendelea sasa huko sasa hivi, bomu ambalo analitengeneza Urusi ni bomu hatari zaidi. Bomu hatari zaidi ambalo sasa hilo Marekani ameomba kuwa Urusi asilitengeneze hilo bomu. Kwa nini? Kwa sababu wanaujua muziki wa Urusi. Kwa ndio maana sasa tunapoongeaga hapa siku zote Ukuu wa Mwafrika, lakini IBM Channel tunapoongeaga MBM Channel kuwa Urusi sio mtu wa kucheza naye, na awamu hii hawa jamaa wamecheza na mtu mbaya. Awamu hii wamecheza na mtu mbaya. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Vladimir Putin sio mtu wa kawaida. Huyu ni mkombozi wa dunia, ni mastermind wa dunia ambaye China iko nyuma yake, Korea Kaskazini iko nyuma yake, Venezuela iko nyuma yake, Iran iko nyuma yake. Haya, zile nchi za Kiarabu zote ambazo Marekani alikuwa anawagombanisha, mfano wa Saudi Arabia na Irani, walikuwa hawapatani kwa sababu ya uchonganishi wa Marekani. Sasa hivi Putin amewapatanisha, wanaongea lugha moja. Huyu Marekani atapita wapi? Ndio maana wanasema zama za Marekani zinaanza kupotea pole pole. Zama za Marekani zinaanza kupotea taratibu. Zama za Marekani zinaanza kuyeyuka taratibu. Kwa nini? Kwa sababu dunia sasa inahamia huku mashariki. Inahama kutoka magharibi, inahamia mashariki. Huyo ndiye mtata Vladimir Vladimirovich Putin, mkombozi wa dunia. Nikushukuru sana mwana IBM kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.